عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة والجماعة، ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad الذي حثنا بالطاعة وعلى آله وصحبه الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أيها المستمعون الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته أيها الناس فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kwanza la muhimu tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake makubwa na kwa huruma aliyokuwa nayo kwetu sisi akaendelea tena kutupa taufiki ya kuja hapa sisi wachache miongoni mwa watu waliokuwa wengi. Huenda wenzetu wengi na wao walitamani kuja hapa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na taufiki zake hajawajalia wao kuwa hapa. Na mwanadamu anapaswa anapopewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo la mwanzo ni kushukuru neema ile aliyopewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitawazidishia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, walau bil ihtisari, semeni alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki ya kuongoza na kuueneza Uislamu Mpaka leo Uislamu ni baidhau naqiyun la ghubara alaihi, Uislamu ni msafi ulioepukana na vumbi vumbi. Kwa hiyo rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, lau kama utapanga kumwelezea basi masaa mawili pia huenda asitoshe kumwelezea Mtume sallam, kwa sababu ukichunguza Qur'ani kuanzia sura ya mwanzo mpaka 114, asilimia 85 zote zimekuja kumweleza na kumtukuza na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pasi na kutaulisha muda, niende moja kwa moja kwenye anwani yangu ya hotuba yangu ya siku ya leo, na hotuba yangu haitakuwa ndefu sana leo, itakuwa fupi kwa sababu ningependelea nizungumze sehemu tu ya aya na hadithi takriban mbili au tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema sehemu tu ya aya, anasema alfitnatu ashaddu min alqatl. Mwenyezi Mungu anasema fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Hii aya ukianza kuifanya tarjama kipande kimoja kimoja, basi nusu saa huenda hata isitoshe. Lakini aya hii maulama tafasiri wamekuja kutueleza kuwa fitna ni fitna gani? Hiyo fitna ambayo ni kubwa kuliko ni kuua, yani afadhali hata mtu auwe kuliko fitna. Madhara ya fitna ni makubwa sana kuliko hata ya kuua. Maulama wakasema kuwa fitna kubwa iliyokuwa hapa, iliyotajwa hapa ni ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi nataka nitembee kidogo kwenye mstari mwingine ambao si huu wa shirki. Mtume wetu Muhammad sallama anasema la yadkhulu aljannata namamu. Hapa ndio kwenye anwani yangu ya hotuba yangu ya siku ya leo, la yadkhulu aljannata namamun ay qatatun. Mtume wetu Muhammad sallam anasema hata ingia peponi mtu mchenjelezi. Kwa lugha ya kileo wanasema mtu mbea haingii peponi. Kwa sababu gani? Yule mfitinishaji watu ndiyo mtu ambaye ni washari sana kwenye jamii. Ukiwa ni mananu, maana yake kwenye umbea wewe utakuwepo, usengenyaji umo, kwenye unafiki umeingia, kwenye uongo umeingia. Mtume anasema haingii peponi mtu mchenjelezi. Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ni mtunzi wa vitabu. Siku moja ametunga kitabu kuielezea hii hadithi ya Mtume kuwa mananu ni mtu wa namna gani, madhara yake ni yapi. Nasema kuna bwana mmoja alikuwa akiuza watumwa kwa gharama kubwa sana, lakini miongoni mwa wale watumwa kuna mtumwa mmoja gharama yake ya kuuzwa ni ndogo sana. Tajiri mmoja akaenda kununua yule mtumwa, akapewa indhari, bwana, watumwa hao unawaona hapa gharama yao ni kubwa sana, lakini kuna huyu mmoja bei yake ni chee kabisa, bei yake ni ya chini, lakini shida yake ni manna, ni mchonganishi huyu bwana, ni namamu, yani ni mtu ambaye ni mchenjelezi, achukua habari zako azipeleka huku, yani mfitinishaji kwa lugha nyepesi. Yule bwana akasema, mimi lengo langu nimchukue huyu aende akanifanyia kazi zangu tu, si lengo jingine. Kwa hiyo niuzie. Yule bwana akauziwa yule mtumwa. Alipouziwa mtumwa akaenda naye kwake, mtumwa akafanya kazi takriban mwezi mmoja. Ulipokwisha, yule mtumwa sasa sifa yake ni mchenjelezi, akamwambia yule mke wa bosi wake, bibi, unajua bosi kasema atakaoe mke wa pili, alafu wewe akuache kweli eh? Basi mwanamke akataharuki, akamwambia sasa, sikia nikwambie kitu kimoja cha kufanya hapa, mumeo akilala usiku mkate ndevu zake, chukua mkasi, kata zile ndevu niletee mimi, mengine niachie mimi, nitamaliza mwenyewe. Basi yule bibi akaondoka. Yule bwana akamwambia bosi wake, bosi, mkeo kasema ataka kuoa na mume mwingine. Kivipi? Akasema yeye kasema atakaje kuoe wewe au na mume mwingine. Yule bwana akamwambia sasa, sikia bosi, nikwambie, ukitaka uhakikishie kama ni kweli, ngoja usiku ukilala, fanya kama vile umelala, afu tega tega, utaona utafanyaje. Usiku ulipofika, yule bwana mkubwa akalala mapema, lengo lake tu ajue mke atamfanya kitu gani. Basi amelala pale, mwanamke aja na mkasi, shika atakamkate ndevu. Yule bwana akachukua mkasi akampita mkeo wa kifua akamuua. Alipomuua mke wake, familia ya mwanamke ikapata hasira, wakamuua mwanaume.
Kuna mwanaume, familia mbili zile zikawa zina ugomvi, wakauana watu wengi sana, lakini asili yake nani? Ni huyu alichukua habari huku akazipeleka kule, habari za huku akapeleka huku, watu wakafanya mwisho wakaja wakauana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, mtu wa fitna kwenye jamii ni mtu mbaya sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina ule mwaka wa kwanza tu Hijiria, jambo la kwanza alilofanya ni kuunganisha waumini kuwa ni kitu kimoja. Wale watu wa Madina walikuwa wamefarikiana, wamekuwa si kitu kimoja. Jambo la kwanza alifanya Mtume ni kuwaunganisha wale watu kuwa kitu kimoja, ndio ile ihtisamu ikapatikana, dini ikafikia hatua. Kwa hiyo kwenye dini ya Uislamu ukiwa ni mfitinishaji, basi ni wazi wewe ni kirusi kwenye Uislamu. Kwa kila mmoja anapaswa kujitathmini kwenye dini yake kwamba mimi nilipo hapa, hatua niliyokuwa nayo kwenye Uislamu wangu, je, nina hali gani? Usiwe ni mtu ambaye wakufundisha watu kwenye Uislamu. Na hata leo hii hali iliyokuwepo ni kwa sababu ya watu fikra zao chache na ndogo ambazo wako nazo, ndio wamesababisha madhara makubwa kwa jamii ya watu wengi, kwa sababu ya fikra zao walizokuwa nazo. Leo mwanadamu mwenye akili timamu akipewa habari zozote, jambo la kwanza anakaa chini na kuzitathmini zile habari, hizi habari zimekaaje? Na ndio wasila, ndio Mwenyezi Mungu anasema in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Jambo la kwanza ukipewa habari na mtu yeyote unayemwamini usema, jambo la kwanza wewe tathmini kwanza, kaa chini, ziangazie habari, je, ni za kweli, zina ukweli gani? Na je, kama kuna ukweli wafanya maamuzi gani? Mtume akasema kule, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Watu wenye akili timamu wakipewa habari za mambo yoyote, jambo la kwanza wanakaa chini watathmini kwa jambo haya, majambo haya tunayofanya, je, na Uislamu vinaendana? Je, what next? Alafu baada ya kufanya jambo, je, matokeo yake ni matokeo gani? Ndio Waislamu sasa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume anasema la yadkhul jannata namam, mtu mchenjelezi, mtu mnafiki, mtu mfitinishaji wa watu haingii peponi, hata ile harufu ya pepo ataisikia. Kwa sababu gani? Fitna ni mbaya sana kuliko ile kuua. Aqulu ma tasma'un wa rabbakum astaghfirullah li wa lakum. Lillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masuala mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna wanadamu aliyekuwa bora duniani na akhera isipokuwa wanadamu bora wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yangu ya pili itakuwa ni hitimisho wa hotuba ya mwanzo yenye unwani ya fitna ni mbaya kwenye jamii zetu, fitna ni mbaya kwenye Uislamu, fitna ni mbaya kwenye jamii ya maisha yote ya kawaida. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo wako watu ambao maisha yao yote yamejengwa kwenye fitna, yamejengwa kwa ajili ya kuharibu mambo tu. Yaani kuna mtu ameamua kwa upande wa shari maisha yake yote. Sasa Uislamu umekuja baidhau naqiyu. Uislamu ulipokuja umekuja kufanya mambo yote kuwa ni sawasawa. Uislamu ni dini ya ustaarabu. Uislamu umekuja kueleza namna gani watu waishi, kwa sababu huko zamani watu walikuwa na machafu mengi sana wakiyafanya, lakini kwa sababu hawakuwa na mifumo mizima ya dini. Lakini baada ya kuja mitume wetu hawa, kila mmoja kwa zama zake amekuja kueleza namna gani ya watu waishi maisha duniani, namna gani ya ustaarabu wa kuishi kwenye maisha. Na ndiyo maana ukichunguza maisha yote ya Kiislamu ambayo tuko nayo sasa hivi ndiyo maisha ambayo ya sawasawa, yale ndiyo maisha ambayo aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi vile maisha ya sawasawa. Leo jambo lolote la kheri linakuwa na vikwazo vikwazo, yaani hata mji wetu huu usikushangaze sana, kwa sababu Waswahili wa maneno yao wanasema panya wengi hawachimbi shimo. Jambo lolote la kheri hata kama litawachochea watu, lakini ndio la kheri lilivyo. Mambo ya shari watu wake wanakuwa ni wengi sana, sababu Mtume anasema imeumbwa pepo mambo ya kuchukiza chukiza, yale mambo mazito na magumu ndio pepo imeumbiwa vile, kwamba uamke usiku uswali, ufunge sunna, swala tano, swali swala tano kila siku ya Mungu mpaka utakapokufa, mambo mazito mazito yote yale ndio yameumbiwa kwenye Uislamu. Lakini mambo yale ya starehe yote ndio mambo yameumbiwa moto. Kwa hiyo kwenye Uislamu huu, ndugu zangu Waislamu, ninawasihi leo kwenye hotuba yangu ya leo kuwakataa tu mtu mchenjelezi, mtu mbaya sana kwenye jamii zetu. Na Madhara tuliyokuwa nao leo sisi tupo kwenye ghazwa kifikiria, vita vya kifikra. Yaani leo utandawazi umekuja kuharibu maisha, mifumo sahihi ya kuishi, mifumo ya namna gani? Leo kuna mtu maisha yake yalivyo, yani simu ndio imetawala maisha yake. Hata akija kuswali, akiswali akisalamu tu, jambo la kwanza atia mkono mfukoni, atoa simu. Sasa hii si mifumo ya Kiislamu. Kila mmoja anapaswa anapoambiwa kuhusu majambo ya Kiislamu ya sawasawa, basi akae tathmini, arudi nyuma. Ndugu zangu, tuko kwenye zama za mwisho sana. Zama hizi ndio zama zile ambazo Mtume alisema takuja zama kwa watu, ule mwaka utakuwa kama vile mwezi, na mwezi kama juma, kama vile wiki, wiki kama vile siku moja. Ndio leo zama hizi, leo mwaka wa juzi tulikuwa Januari, leo tayari Novemba. Sasa mwaka ulikuwa juzi tu bwana, juzi tu nilifanya kitu fulani, tuko mwezi wa kwanza, ndio mwaka unakwenda. Ndio ule zama ambazo zimesema ndio zama hizi. Kwa kila mmoja anapaswa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ujanja ndugu zangu Waislamu. Ukitaka uswali ufe. Yaani leo maisha yako yote yajengwa ndani ya swala tano, lakini nje ya swala utakwambia bwana, nimetoka kuswali, basi suluhu ya kutokuswali wewe ni kufa. Kwa hiyo umri uliokuwa nao, hebu yafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamuru watu wayafanye. Napenda kutolea mfano wa Firauni ambaye alimwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, nipe ninachokitaka, lakini kuna siku nitakuja huko. Sasa nikija huko utanifanya mtakavyo wewe utanifanya. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa ayafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia. Nimalizie hotuba yangu mbali na kwenye anwani, Mtume anasema inna sharra nasi dhul wajhain. Hii hadithi ni maarufu sana kwenye mimbari hii. Mtume anasema inna sharra nasi dhul wajhain, hakika mtu mbaya zaidi kwa watu na sura mbili. Yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, mtu huyo anawajia hawa kwa sura hii na wanaendea wale kwa sura ile. Ni mtu wa sampuli gani? Mtu ambaye ndio huyo tuliyemsema al-Qattat, ni mtu Kiingereza, ni mtu mnafiki kweli. Muislamu na mnafiki havikali sawa sawa. Leo jambo lolote likiwa la Kiislamu, likiwa la kijamii, la Waislamu au la jamii ya Waislamu, likiingia unafiki jambo lile jambo sawa. Unafiki ukija katikati ya ile jambo hilo laharibika. Kwa hiyo Waislamu wanapaswa ile intisamu iliyosema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, yajengwa, lakini ndani yake kusiwe na unafiki wala fitna wala umbea usiwepo ndani yake. Haya yote tukiepuka ya unafiki, uchenjelezi na fitna, basi tutakuwa na kitu kimoja na Uislamu utapiga hatua. Lakini leo ni wanasihi, jambo la mwisho kuwa Waislamu, ndugu zangu, tusiwe miongoni mwa watu wa kushikwa masikio. Jamii yetu tuliyokuwa nayo hii, nchi tuliyokuwa nayo sisi, ikiwa mbaya ikiwa nzuri, ni nchi yetu. Kila mmoja anapaswa ajue kuwa hapa ndio kwake. Kwa hiyo asije mtu akushika masikio, fanya fulani, fanya hivi. Uislamu usharuhusu mambo hayo. Mtume asema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, Mtume kaletwa kuja kuleta ustaarabu kwenye maisha. Sa Muislamu ndiye mwanadamu aliyepewa kitabu kilichokuwa kitabu cha kiongofu, ambacho kitabu hiko akisoma kitakufuatilia sawa sawa, basi kitamuongoza maisha gani, namna gani ya kuishi. Kwa hiyo Muislamu sio mwanadamu wa kushika masikio. Leo mitandao imekuja kuharibu watu. Hii mitandao, kuna watu sapoti yao kubwa ni mtandaoni. Kwa hiyo wewe usio kwenye vita hii ya fikra, hasa kifikiria, usiingie wewe kwenye vita hii ya kifikra. Kila mmoja anapaswa awe na taa. Mwenyezi Mungu asema atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu kwanza na mtume, kisha na wale viongozi wenu. Na ukisoma namna sampuli ya uongozi Mwenyezi Mungu anavyoweka uongozi wa kidunia unakuja kwa sampuli mbili tu, nimalizie hotuba yangu. Sampuli ya kwanza, Mwenyezi Mungu analeta kiongozi duniani kwa kufurahi, mmemfurahisha, basi yule kiongozi aje awaneemeshe. Jambo la pili, analeta kiongozi, mmemuudhi yule kiongozi.